Ndio maana nilisema first pale I would love to empower women. First, unajua kwanza mtu mwenye amegrow like kwa hizi maslums nini, ni hard sana kama ukiwa dem kumada shule. So hadi mimi nikitoka high school sikutamani tena kusoma kwa life yangu. I really wanted to get money.
One, two, action.
Hi guys. Lakini kuna age yenyewe ukifika na una do. Wewe
Ladies and gentlemen.
Kwa nini hakuna watu wanakufuata, wanakutafuta bana?
Wazazi, hata mimi mnijulie hali.
Welcome back, welcome back to the FWP. I am the teacher to teach you, the designer to refine you. I'm here with a lovely Medina, the creative Medina. And today we have a guest. She's a friend of mine, a friend of ours, also a business partner to Stacy Medina. So yeah, we have Yvonne. Hey, and also she's perfect at ululation.
She's at ululation.
Eh, hiyo ululation.
Oh my.
Kidogo utatufanyia hiyo, but anyway, hiyo ni ya baadaye.
I got you.
Anyway, yeah, so welcome to our little social club.
Thank you.
Yeah, I'm glad you made it today. Hata kahoma kidogo. But you're feeling okay?
I'm good.
Yeah. How was your day? How was your day? Vizuri kucatch up tu.
My day was busy. I had some work to do. Yeah, and I'm here.
Sawa, okay. So unaweza sema like what do you do? What do you do?
What do I do? Can I say like I work in a studio, but basically it's like something like fashion industry. Yeah, because imebeba ime contain so much inside it.
Vitu mob. Because what I think hata ingekuwa better kama yeye ni anaweza ni because I never understand, because I know you two work together, but I never get the correlation of how you her industry, because you both work in fashion and beauty, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
But sasa sijaelewa like what's the correlation with whatever you guys do. I know she's in a studio. I know you do makeup, and I know in some sort of way.
They are related. Oh, you need to yeah. If you are going for a red carpet event, you need a very nice dress.
Okay.
You need to be dressed up, or you need a Okay, sorry, sorry.
Well, I don't need a dress. Like, okay.
Your plus one.
Ah, fair, fair.
Yeah, your plus one needs a very nice dress, a very classy, unique gown kind of thing. That is where they come in. And also, they might need some photo shoot or a photographer to get them some nice photos. They also provide that. And then they might need some makeup. That is where I come in. So it's a correlation.
So it's a studio with full, because I've been there and I saw all these costumes. Niliona tu costumes mingi.
Yeah. Mob.
That was like, kweli huku ni wapi? Hadi kuna tough grass and all.
Mm.
And I was like, this is actually nice.
Haya, kumbe hujasahau.
I can't forget. It was a while ago, lakini naweza kumbuka.
Hey. Yeah. And also, acha niongezee ni add up kwenye amesema like si lazima to dress our ladies peke yake.
Oh, I do get it.
Actually we can give also ideas. If you don't, you have an event and you don't know what to wear on that event or ujui look yako unataka gani, we can also do that actually. Yeah. If yeah,
So, but for now it's for ladies. Like dresses zenye ziko like ni ladies dress up, yeah?
yeah, for ladies. We have gents.
Okay.
We do modern, yeah.
Mko na masuti huko?
Not suti, we do African styling for, yeah, something like this.
Ah.
This is African.
Kwa hivyo hii ni legend. By the way, it's kila kitu hapa is on sale, please.
Mm. Yeah.
Uchukua uende nayo.
Yes.
Taka kujiuza ndio mwenyewe.
Chukua enda nayo.
Mm.
Tutaongea hapo nyuma ya tent, nyuma ya tent.
Tuongea hapa baadaye.
Anyway, yeah.
Ah, yes.
So yeah, okay. So what nimepata is there is a studio, there is a photo shoot area, and there is lots of dresses.
Yeah. Yeah. Yes.
So do people get to come and take these clothes outside ama inakwanga?
Hire them.
So kuna
Mm-hmm.
They do hire.
Yes, we hire. We do hire.
Even my sister normally hire for her
Mm-hmm. Mm-hmm.
Oh, by the way,
modeling events.
Mm-hmm.
Jesus, I'm just surrounded by creatives because Stacy Medina's sister is also a model.
A model, yeah.
Yeah.
Alishinda what nini? Because
Miss KMTC Embu, Miss Cultural something Embu, and
Eh. Please usifungie hiyo katikati.
Kwake.
acha itoke.
Unaipiga yote. Wacha
She has like three awards.
Oh.
Yeah.
So far.
Yeah, so far.
And that's since 2022, 23, 24, already 3 hours.
24. Yeah, like an year. She 2024, 2025.
That's actually awesome. That's actually awesome. And you've worked with her sister?
Yes. Actually, I'm the one who
Uh-huh.
Yeah, she's good with
dresses her. Let me say that.
Uh-huh.
Yeah, I
advising and all.
So you are actually, what do you call them? Nimesahau hii jina. Sitaki kusema.
acha tuseme fashionista ndio kila msee like I understand. Yeah.
Ni venye hiyo jina inapotea. And then at the most random of time, unajua ile yenye unakumbukanga 3 weeks ushaanza kulala, alafu unakumbuka hiyo word.
Oh,
Bas.
So na nini.
it's too late.
But okay, so you advise also on fashion
Yes, I do also
Yeah.
dressing, huh?
advise. Yes.
What
Mm.
Because fashion is not fashion if you
will fit you best?
Mm.
don't understand like your body type, your color.
Mm. Mm.
Yeah. You must understand like yourself first when it comes to fashion.
Mm. Mm.
Don't wear like anything like we tu umevaa like
Eh, na mimi nimevalia anything.
Juu nani amekaa poa.
Mi nimevalia anything.
ah, uko sawa, uko sawa.
Niko sawa. Ah, hiyo sawa sijatosheka, nataka kulook good.
Eh,
Ah!
So sasa
uko bie.
Unatukunywa basi.
Yeah.
Anataka kuambiwa hivyo ndo asikie.
Ah, unajua, do you understand?
Yeah, kwa sababu umevaa casual na unakaa fiti.
Oh, okay, fair enough. But do you understand how rare men get compliments, by the way?
Yeah.
You should also, guys, mwanze kuelewa, by the way, sisi hatunaga compliments.
Sasa mkipata compliment kidogo mnakuwa na
Hiyo ni wiki 3.
Yeah.
kiburi, mnakuwa ma hot cake.
Si kiburi, hapana. Do not ever, mwenye ako na kiburi sasa anapata mob.
But si kiburi.
Ama
Mi hiyo nimeweka kwa mfuko, inakaa hapo 3 weeks.
Yeah. Like kenye naweza sema men wakuangi like na ile feeling kama sisi ladies.
Uh-huh.
Mi kama uniambie like uko supu, nitakuwa like, "Oh, thank you."
Mm.
Unaweza ambia ndume unakaa fit, ako like amekaza.
But usikie, unaona hiyo
Like
they don't know how to nini.
ukiona nini?
uh-huh.
Hiyo sasa umemfanya kufeel poa.
Yeah, actually they don't know how to respond to compliments.
Oh, okay.
Personally, I don't know how to.
Unashangaa niseme thank you, niseme I know,
Ama niseme nini?
Mm.
niseme you know I bought this here.
Mm.
I think ni kama sasa ukuje uni compliment on something random. Oh, you have nice, maybe a body feature. I
Yeah.
Oh, but you guys, you by the way wananyamazanga.
don't know how to respond.
Yeah.
Now, what do I say after umeniambia like you have sijui nini, you have a very round face?
Oh, really? You think so?
Nyinyi mnataka tunini hivyo, and us
Ah, interesting.
Yeah.
we can't respond in that way. So I think
But at least nikiona smile najua ah,
Niko sawa.
ah, uko poa.
Umegonga ndipo.
Ama thank you. By the way, I started understanding the power of just a simple thank you. Ama even a sorry, ama hi.
yeah.
Like hivyo tu, just simple words zenye zina show a bit of emotion, because najuanga some people unaambia, "Eh, unakaa fiti," anafanya
Ana nod.
like, bro, si ungesema thanks tu. It's acknowledgement. I think that's as of now, that's what we can be able to offer, just a simple thank you, a simple nini.
Yeah.
So but anyway, so
Mm-hmm.
you are a fashionista,
Yeah.
but you don't, so you didn't go to a class for that.
I didn't even a single day I didn't.
What steps do you take to be a fashionista?
Steps.
Mm.
First of all, let me say this because hiyo ni kitu yenye nimeona like na mimi.
Mm-hmm. Mm. Mm.
First lazima ukuwe like una feel your shit.
Mm.
Like una feel not enye utakuja ufanyie mtu.
Mm.
Like you personally.
Mm.
You love, you enjoy
Fashion start with you personally.
So you have to love fashion.
fashion.
Yeah, you have to be a fashion love person. Unapenda fashion, yeah.
Okay.
Ndio ukuwe na hiyo mentality ya hata ukiwork in a industry yenye iko na fashion inakuingia tu like basically, and then the ideas zenye uko nazo zina pop.
Mm-hmm. Ah. Mm. Ah, okay, fair enough.
Mm.
Sasa swali hata ni hii, if you are not a fashionista, what would you be?
Mm-hmm.
Like ni course gani unaona ungefanya? Hiyo inakuwaga jibu lazima, hiyo nayo inakuwaga kwa hii show, lazima ukuje utuambie.
That's a good one kwa sababu hiyo ni mzuri sana umeniuliza actually.
Ama ulikuwa kukua nini? Then things changed.
Juu hata sijai like
Hiyo ilikuwa plan A, plan B, plan C, ilikuwa zote.
Yeah, ilikuwa tu
no,
Mm.
Mungu kwenye ataleta.
actually mimi ni ule mse hata Stacy anaweza kuambia like mi ni ule mse mwenye I don't mind if like nakuanga tu like
Mm.
Flexible.
niko open, niko out of box.
Ah.
Like if nimeamua ni hapa, mi niko hapa.
Mm-hmm. Okay.
If kama tomorrow is to come, then tomorrow will figure out itself. Sijui kama unaelewa.
I feel like what naelewa.
Yeah.
So I feel like what I should ask is What course did you nearly do?
Mm-hmm.
Ama ushaijipata kwa a class ama high school ama wapi?
Ama ukiwa mdogo. You remember? Yeah, you're like, I want to be a pilot. I want to be a doctor.
Eh, hiyo huyu alikuwa anataka kuwa, ulikuwa unataka kuwa nini?
I want to be.
I can't quite remember. Acha nijaribu kukumbuka. Naweza pitia hapa archive files. Huyu karibu akue, lakini hapana, ulikuwa mwalimu as a kid.
Ebu uniambie.
Ulikuwa by the way.
Ulikuwa unataka kuwa nini?
Hey.
Mwalimu ama sijui nini?
Wenda watch episode. Acha kuuliza iko hapo.
I was just trolling. I was just trolling, but I remember we had that conversation.
Yeah, me too. Na naona ni kama niliwacheza juu sikumbuki kitu niliwaambia.
Wewe ulitucheza wewe.
Niliwapeleka hivi.
Eh, but
Cause yeah.
Yeah.
So what can you remember?
Me personally nimekumbuka actually saa hizi. I would love to be someone who empowers ladies, women, like talks to influence. I would love to influence. As someone mwenye amegrow, like let me cut you short kidogo ni ndio nijaribu ku yeah.
Hiyo ndio tunataka sasa. Ehe.
You know someone mwenye amegrow like kwa venye nilikuwa nasema east side. East side si the same na like mtu amegrow like na comfort or like umegrow like na good place, a good neighborhood.
For the east side, by the east side unamaanisha wapi?
Yeah, east side like it's a toxic place.
Kweli umelelewa wapi? Okay, give me
Aya, for example ni kama place kama Kiandutu. Hiyo everyone anajua ni street, ni slum street, everything.
yeah.
So mi nimegrow place kama hiyo.
Ah, okay.
Yeah. So I know
Within which area? Ulikuwa within what area?
actually nimekaa places mob sana since first mapero wangu wakikam, like ndio wamekam Thika.
Ah, so ndio nauliza like within Thika, ya?
First, yeah. Yeah, ni within Thika. First destination yao ilikuwa Kiandutu.
Oh. Hey.
Yeah. So tukatoka tu hivyo, like tukawa tunatoka tu tukihama pole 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 pole.
Pole pole.
And then si ati mnahama mkienda like better places.
Ah, as you advance.
Ni unahama unatoka hii street, mnaenda street ingine, then unaruka street ingine. So by hiyo time like kuna so much inaendeleanga kwa streets hizo.
Like, what would you say is the worst experience
Ah, she has ever
Worst
ama the nini?
told you
experience,
Eh,
wanakanga hivyo na wako like, unajua fulani aliuliwa juzi.
wacha nikwambie. Yeah.
And you're like,
walai, ulikuwa na
Hata no, not about that. First unajua kwanza mtu mwenye amegrow like kwa hizi maslums nini, ni hard sana kama ukiwa dem kumada shule.
oh, it's true.
That's true.
Kumaliza shule hiyo ndio inakuanga tricky sana.
That's true.
Not unless wewe uko na, hata kama mapero wako ni wa hiyo streets, wako like very strict on that. 'Cause mi nasemanga if kama mapero wangu wangekuwa strict, hata mimi I don't guess ningemaliza shule or maybe saizi ningekuwa nafikiria something of my life.
Yeah, kudos to them and kudos to you.
Yeah.
Because man, actually.
I would be lost in the darkest streets. Yeah. Na pia I bet sikuacha hiyo nini like i stick in me. Like mi ni wa huku kwa hizi streets. Yeah. Ndio maana nikaamua tu kupull up pole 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 pole. Then as you grow unakujanga kujirealize as a woman what you want or as a lady.
So growing up in a tough area kama hiyo, you get to seme high school and then bado hiyo vision yako.
Yeah.
However, sisi, 'cause us being driven to high school, ulikuwa unaambiwa mapema you direct your thoughts to a career mapema. So that didn't happen for you in short.
No. Actually, nimekwambia high chances zilikuwa mob sana za mtu kutoka shule because u get any like everything as a child. Pale home pia kuna ma abuse, ma up and downs, mapero wako like scattered. You see, and kwanza mimi like I remember mimi nikiingia high school, it was one of the toughest time ever. Hiyo time my mom and my dad like walikuwa na so much going on, and then sikuwa in a better position na sikuwa na like mtu mwenye unaweza kimbililiwa ushow. And then shule yenye unasomea actually huwezi enda uambie mtoto mwingine hivyo kwa sababu hata yeye ametoka maybe in a worse place more than you.
So umepelekea mtu shida, unataka kumwambia shida, anakuonyesha.
Kumbe hata yeye bas. Ui.
Ni ile situation ya
Hata unajihurumia kwanza wewe unasema eh,
Acha tu. Mungu saidia wengine kwanza.
yeah. Sisi ni watu wenye tumegrow like na kuomba uniforms. Hatujazoea like unabaiwa like uniform set ati venye una ama venye ukiingia form 1 uko na kila kitu Ama like umelipiwa the whole school fees, like
Uniform.
Mm.
uko tu up and down, umefukuzwa shule, uko wapi, una nini. And sometimes unaona hadi ukiambia like wale mapero hawayuko rada. So ni wewe tena
Oh.
Could you
ufigure out.
Ufikirie.
Me, I even started working when I was in high school.
What job did you do in high school sasa?
Tuseme tu ni vibaru. I was doing like vibarua basically. Nishai work kwa Oria phase 13. Not even once or twice. So, it was
Kutafuta
things are tough
yeah.
tu nini ya daily daily, ile ya
though.
Ile tu like yeah, because we ni lady, you unataka ukienda shule at least ubebwe na gari, you
day by day, eh?
Mm.
see, usikose at least kitu.
Mm.
And then unaona like yes, si ati juu tuko shule moja tunasoma like na all people they are bad kwao.
Oh, kuna wase wako.
Kuna wale wenye wako poa.
Ah.
Yeah. Ukikaa na mtu kama huyo, like you are like unajichallenge sana. Ndio maana nilisema first pale I would love to empower women because I know
Mm.
Mm.
ghetto si rahisi.
Super rahisi.
Mm.
It's hard very. And if kama una hii medulla yako haifanyi kazi vizuri, autoboy.
Yeah, pale utoboi.
Mm.
Wala.
Si eti nini, autoboy.
Do you think like influence pia in affecting you? What, like if you have the bad influence, it's easy for you to divert. Ama how do you make sure uko in line, wewe mwenyewe kujiput in line, ama tu ni God?
No, sitasema ni God.
Mm.
Hiyo ni like wewe binafsi unataka nini. Like kama mimi nataka life poa.
Mm. Mm.
Nastaki like ni nataka like ni work hard na life poa ndio ni try kusahau hizo memories za back.
Mm.
So tena inalingananga na msichana anataka nini.
Mm.
Mm.
Juu huwezi sema like uko ghetto, you work on yourself, you are just there.
But I was told everyone akona inaitwaje, akona dream.
Yeah.
Eh, kila msee akona.
Everyone, every single person ako like mi nataka hii, nataka hii, of which is something good. Sa difference inakujanga wewe mwenye unataka but usha lose hope before once, na ule mwenye uko like I have to and
Yeah.
Mm.
I'll have to figure out venye nitafika kule, but lazima nifike siku moja.
So it's kind of hitting me, and this is funny that the last episode Medina hakuwa, and this episode Kaizen hayuko.
Mhm.
Oh.
Why I thought about that is Kaizen, we've ever done a video and then nikamuuliza, why do we keep going? Akasema ni kama umeona simba hapo nyuma, alafu wewe kuna simba yenye umeona ukatoroka, and then umefika pale mbele, unaambiwa pale mbele kunaweza kuwa na simba ingine.
Mhm. Mhm. Mhm.
So now why you keep going even if you know there's some, ni kujiami, hawezi enda upatana na hiyo simba hapo mbele ukiwa the same kama last time. If you have kupatana nayo hapo mbele, you have to
Mm.
Mhm.
kujipanga.
Mm.
Ni kweli, yeah.
Be prepared.
Yeah, you have to be prepared before the next, because it's okay, life is up, down, nini nini, but inakwanga one constant thing. Those faces you have to face them kama uko ready, si ndio? Yeah, you always have to try to get prepared.
Yeah.
Anyway, so back to the story sasa ya grow up in ghetto, and then so, tuseme uko high school, si ndio?
Yeah. Mhm.
And then you get done. We were talking on the last episode, we were talking actually about after high school, yo, what do I do with my life now, nini nini. And what would you say is the best advice yenye unaweza patia your younger self after high school?
After high school.
Immediately after high school.
Ungejiadvise aje?
Yani, how ama tuanze
Ningejiadvise aje?
The Yvonne after high school.
at least, yeah, ama tuanze na how are you able to deal first of all na after high school, hiyo phase ya haujui how kuchagua what you'll do nini, because I think at least mi najua nilipitia, sijui kama Medina ulipitia hiyo confusion ya after high school.
What would you tell her right now? Mm. Mm. Mm.
Hiyo ulipitiaje? Because I had I would say a normal childhood yenye not from the east, I can guess, because mi nimelelewa mahali kwa estate, and now naangalia it would be even more confusing or even harder for somebody from the east side.
Mhm. Yeah. Mm. Mhm. Mhm.
So what would you say, like ni kitu yenye like uliwezaje kupitia hiyo phase, ama what hardships zilikupata hiyo time?
Zilikuwa mob. Actually, yeah, zilikuwa mob. But by the time nakuja kumada like high school, something yenye ilinisaidia actually ni like my mom alikuwa ako better off.
Oh, alikuwa ameweza at least kuji.
Yeah, sasa alikuwa ameshakuwa better off, akakuwa hadi pastor, like things zikaanza So hadi mimi nikitoka high school sikutamani tena kusoma kwa life yangu.
Damn.
True.
Ah.
It wasn't like a good, a best experience.
Like like yeah.
Ni kama una survive na uko shule.
Juu nikiwa high school niliishi life ya survival. So nilikuwa nataka like the moment nilimalizana na the last paper agriculture hivi.
Pepa.
By the way, agriculture ndio ilikuwa inamaliza. Sasa
Yeah. The last paper. Mimi sikuwa nataka kusikia anything na school.
Kitabu tena.
Either ikuwe ati ni course ama nini. Mi nilitaka tu ku make my own money.
That makes sense.
Starting earn, ku earn. Juu nilikuwa nishaanza ku earn hadi nikiwa high school.
Oh yeah.
Okay.
So akili yangu ilikuwa like tu mi nataka nitoke, nianze job, nianze ku earn. Kwa sababu nili lack so many things.
Mm.
So many. Even I was the first one to buy my own phone, the first phone ever. Sikupewa like na mzazi venye ulikuwa unaona msee anasema mi niko na phone nimebaiwa.
Mm.
No.
Mm.
Mimi nili work hard, I bought it for myself, the first one. I really wanted to get money.
Niko na very, this is a corny question, but simu ya kwanza ilikuwa gani?
Ilikuwa, I think ilikuwa Tecno Spark 5. Na actually ndio ilikuwa imetokea hiyo time.
Actually wewe uko sawa. Eh, ilikuwa imetokea yenyewe ulikuwa umepiga hustle.
Ay, nilipiga hustle, yeah.
Hustle vibaya sana.
Hiyo jina imeni randomly fashion stylist.
Yes. Uh-huh.
You are a stylist.
Oh.
That's the word yenye nilikuwa na ilikuwa
Yeah.
Kumbe it was that easy.
inashinda tu iko na nini.
Stylist,
I was thinking
Eh, ni stylist.
yeah.
it's just a big English name ya dictionary twende tutafute.
Yeah. No, she's a stylist.
Tuanze kugoogle.
Eh.
Tuanze kugoogle.
'Cause nakumbuka in pia mimi sasa nilikuwa at least some time back. I think nitaanza kuhang out na wewe nirudishe hiyo fashion aspect
Mm.
Yeah, you should.
kidogo.
Yeah.
Eh, but I used to dab like na dab into that kidogo, but then life yangu imekuwa nimefanya tu vitu mob, so it's just among one of the things zenye nilifanya.
Yeah. Ni kweli, yeah.
Anyway, so you get your na hiyo hustle ni gani yenye inakubaya spark ikitokea hivi?
Ikitokea hivi. First, ilikuwa like hoteli. Nilifanya first hoteli.
Ah, eh,
And then ilikuwa like ndio yenye like imeanza kupop tao Thika town hiyo hoteli.
gani?
Ilikuwa kuna kabana ya MKU,
Ya
Aha.
then kuna kabana walikuwa wamefungua like huku.
MKU, Kabana ya Tao.
Ah, mi nilikuwa napenda kula kabana hapo
Au
Walai,
MKU.
Kabana?
Ai,
Oh, ya MKU. Yeah,
sikukuwa
hadi kukaa MKU.
ilikuwa ya Tao.
MKU, nilikuwa ya tao.
Mi hata sijui hata iko wapi. Ama ilifungwa?
Ilifungangwa. Yeah, unfortunately walifunga wakatuacha kwa mataa.
Mm,
But hata wakituacha kwa mataa, I thank God kwa sababu hawa wasee ndio wamenifunza town.
Ulikuwa umejipanga.
Streets
oh, ah,
Mm.
za town nimezijua juu ya hiyo job imenikaribisha town.
ah,
Eh.
Mm.
okay.
Na do ya kwanza sijui nililipangwa, sijui ilikuwanga 10 Gs.
Eh, pesa mingi hiyo ukishatoka high school ati hiyo ndio kitu ya kwanza unapea.
I think walinianzisha first na 95, then nikaonekana niko na work hard,
Uh-huh.
Unajituma. She's a very hardworking person.
najituma. Then nikaweza.
Man, hadi personality yake mi niko hapa niko like yo nipe hiyo energy tufanye nayo nini manze.
Ah. Energy yake iko on top. Iko on top. Mm.
Sasa mkisema hivyo.
Yeah, so it's
Mm.
But yeah, that was my life. But hata nikurudisha hapa kwa why I love fashion.
mm, mhm, mhm, mm,
I didn't answer that. Ile reason inafanya nipende fashion ni kwa sababu I have a dream one day like nitafungua a big shop of clothes.
mhm, mhm, mhm.
Enye hadi ule msee mwenye ako chini kabisa ataweza kuafford hiyo nguo.
So iko na tiers, iko na hizo levels
Yeah. Iko na
Level.
zote.
si ati niliamka nikapenda tu fashion like one day.
Uh, uh,
Ni kwa sababu niliishi kukosa so many things. Actually there was a time, unajua hii mambo ya high school nini nini, unaenda bash nini.
mhm,
So hiyo time mabeshte wako mnaenda bash. Msee wewe umepiga kiatu, chini imetokana.
mhm, mhm,
Like kiatu tu ni juu.
mhm.
Chini unakanyaga ground.
Chini uko chi. Ha, man, it's very bad by the way, like
Oh, damn.
Eh.
serious. But sisemi hivyo mnisikilie vibaya, msikie
Hapana, ni
Ah, sasa tuna
vibaya.
zile ni
Yeah.
imagine.
awareness tu ya eh.
Awareness.
Ah.
By the way, check on your friends.
Wewe unajua tu unafaa by the way kukuwa na kiatu noma.
Check on your friends.
Mm.
Mm,
Si kila mtu like unamwona amevaa juu
Mm. Mtasmile.
mm.
ako sawa.
Mm.
Yeah. And nilikuwa yeah.
Please check up on me. Check up on me daily. Tafadhali. Hii simu haingiangi, my friends, mnaniangusha.
Ah, hata nimepause, nimekuwa like tuna check up on nani?
Eh, hii simu eh?
You
Check up on your friends.
Eh.
checking up on your friends or him? Choose one.
Yeah. You check up on your friends, guys.
Eh.
Mm.
Msikuwe wale watu wenye like unajipenda.
Mm.
Actually if unajiita rafiki ya mtu, hufai kukaa like one week ka hujajua like
Mm. Mm.
Aone.
rada ya huyu msee anasafishaje nini.
Mm, kukoje?
Si lazima actually tuongee story mob. You just say hi nini.
Eh, uko fiti?
Uko fiti? Ah, niko wagwan. Juu hapo ndio stories zinatokeanga actually.
Ah, okay. Mm. Mm.
Mi nilipitia hiyo time yenye ilikuwa hard sana, enye hadi nilikosa like kiatu, nilikosa like vitu essentials za wanawake, nilikosa. So hiyo ilinifanya like one day nataka ku work hard, nataka nikue like nadungia fiti, niko na viatu fiti, niko na like nisiwahi kosa. And that is what made me
Now I understand. Now I
Hata,
that is what made me
understand. Oh, dem anabaingi viatu.
I got like ulikosa kiatu once ukajiambia na
pa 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 pa.
Anabaingi
mimi.
Hey.
makladi every time.
Na mimi from that time sijawahi jifungia. I think hiyo ndio kitu yenye mi unituliza roho.
Oh yeah, anajipampa.
If nimejam ama na go through a lot, napendanga kufanya shopping.
Unajitreat.
I go maybe ni buy kiatu, maybe ni buy like clothes, maybe niende ninyolewe, ama tu nifanye kitu yenye na feel like look itakuwa like najibamba, na hiyo ndio inanicoolingi down.
Unajipampa.
Actually, I've never told anyone that, but hiyo ndio inanicoolingi down most of the time, kwa sababu nikiona kwenye nimetoka, most ladies wanakosa a lot, a lot, and that's why I would love to influence young girls, kwa sababu mtu mwenye ametoka like side kama zao east side watasikia more na mtu ataweza kufuatilia more, kwa sababu anajua aliona udem ametoka chini, udem ameishi nyumba like ya mabati, udem mkakuja mkafika hadi penye mmefika saa hii.
Mm. Mm. To help maybe. Mm.
Huo dem atataka like, yeah, pia mimi I want to be like
Hata yeye anataka kufika hapo.
Oh yeah, anakuwa motivated.
this. Yeah, anakuwa motivated.
Kama huyu aliweza, imagine ni possible.
Yeah, pia mimi nitaweza.
That's nini baby, that's something.
Nice. Mm.
But niko hata mimi niko hapa niko like niko so into hiyo nini.
Mm.
What?
Yeah, juu hadi nilikuanga, ilifika time I was very scared by the kumingle na watu wa like wa campus. In my life yeah, juu
Oh, juu unaona ni kama wataku down look and
Oh.
nilikuwa naona like ile knowledge yenye wako nayo si this, unajua si the same na mtu ametoka form 4 tu, like uko na knowledge tu ya high school.
something. Mm. Oh, form four. Mm.
So hadi the first time nilikuwa na mingle na Stacy, nilikuwa na feel like ni weird.
Mm.
Hata actually nilikuwa nashinda nikimwambia na feel weird, na feel weird.
Utakumbuka.
Niko like sijaitembea na watu wa high school, watu wa
Campus.
Wa campus.
campus.
Mm.
Sijui mentality yao iko aje. And then unajua ile mentality ya watu wa campus ati iko juu, life iko juu.
Mm.
So
So there was a bit of a drift hapo. Kuna ile kuna hiyo rap.
Actually, I don't remember. Sasa what happened after a while ukazoea? Juu mimi sikumbuki.
after a while, actually after a while nili notice like pia yeye ako good vibes, unaona, like hayuko judging.
Yeah.
Hiyo ndio one thing ilifanya like nijue okay, huyu tunaweza kuwa like tuna vibe, hayuko
Oh. Mm.
Unaweza kuwa na working relationship pia na yeye.
judging. Yeah.
Mm.
Plus niliona like si ati unajua ukimwangalia utaona like anakaa ametoka place fiti, like everything iko, but the moment utakaa na yeye utaelewa okay, si
Mm.
Pia yeye ako na hardships zake.
everything like, yeah, si kila kitu like
Yeah, ni mtu wa kawaida tu.
Eh,
si ati ako soft life, pia yeye ana,
Mm.
ako na struggles zake.
yeah.
And that's by the way gives why that the one thing yenye mupendea, it's among the reasons zenye tulianza whatever we do is to get all these experiences, to get all the experiences from all sides,
Yeah,
Mm.
from mse amelelewa West to mse mwenye amelelewa Kiandutu, tusikie to create
ni ukweli, yeah.
Experience.
pia wao watuelewe, sisi tuwaelewe.
Eh, watu wakuwa aware pia.
Exactly, awareness that from wherever you are, you're still human, you're still a person. There's yeah, challenges.
Challenges always.
Kila mse ako na challenge.
Mm.
Ingawa tulikuwa tunaongea na beshte yangu juzi, ako like, huyu mse anaweza ua nyoka.
Mm.
And I know this is very random. Huyu mse anaweza ua nyoka, but panya ikitokea hapa,
Hawezi.
Atakimbia.
ah, la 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 la.
Hiyo ni gani? Panya haitamuua.
Gangster points.
It doesn't make sense, but yeye PTSD most likely ako nayo ni ya panya, si nyoka.
Ni hapana.
You understand what I'm trying to say?
Ni kama mimi chura.
So,
Chura nikiona hapa sai, inaniharibia hadi.
siku inaenda kufunga.
Nitakuwa tu nakaa hivi nikiona sahani ya chakula nakumbuka ile chura. Ai.
Walai.
Wallahi.
I think the
Okay.
Hadi yeah.
brain too ni a weird thing to have. Anyway, so how did you get to the point you are now?
Okay.
Yenye now you are like you're a fashion stylist from being Kabana, ulikuwa mbele, ulikuwa the waitress nini
Yeah.
What?
sasa.
Yeah.
So unatokaje from being a waitress to a fashion stylist? So the hizo two steps to maybe you had a job hapo katikati, we can talk about that. Maybe ulikuwa tu after Kabana wamefunga, in short, what happened? Because najua sasa hiyo ni mshahara imeenda.
Cut. Kaput.
Kaput.
Yeah.
So ulinavigate aje kutoka hapo?
Unajua kaput is a German word.
Kwanza hapo kwanza ndio story iko very interesting, guys.
Concentrate.
Guys, one thing nitaambia mafans.
Chai. Mm.
Ebu na like be nice. Be nice outside here.
Mm.
Usikue we ukiandikwa pahali job,
You never know.
Mm.
ebu go do that job. By the end of the day, kama unasikia uko na mauchungu ama maubaya, usizilete kwa clients or any kenye na try kumean, usilipe ubaya na ubaya.
Mm. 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 Mhm.
Do good.
Mm. Mhm.
Usichoka kufanya kutenda wema.
Mm.
Yeah. Just know if kama hakuna mtu ana watch, Mungu ana watch.
Mm.
God is always watching.
Mm-hmm.
So mi venye nilitoka Kabana waliacha job, like hakuna mtu mwenye alikuwa anategemea actually. Ni kama mnakuja leo Monday, mnafika mnaambiwa kuleni hiyo chakula imebaki na kila
Mm.
Tunafunga.
mtu aanze kuhesabiwa mahesabu yake, job imeenda chini na hatuwezi endelea.
Ah.
Hivyo tu.
That is what happened.
Boom.
Boom.
Na sahii Kabana ya MKU, it's still going?
Yeah.
Mm.
So ya tao ilikataa, ilipeak alafu ika drop almost nini.
Ilikataa, ilipeak, ika drop one. I think pia management.
Mm.
Pia management, juu tulikuwa na management mwingine wa alikam hiyo tu mwendo amefanya harusi, wameenda sijui Dubai,
Mhm.
Oh.
like you see sasa ni kama alikuwa anatumia do ya mwenye kampuni.
Yeah. Mm.
Might be.
So yeah, so ikaisha.
Mm.
Then mi kuisha, mi nilikuwa like nauzia macustomer vizuri sana.
Mm.
Sitajibrag. Mi like social workout yangu, yeah, it's very powerful.
No, that's why we are actually friends.
That is what I can say.
Mm.
Mm.
People outside here loved how I served them.
Mm.
Nilikuwa na makastoma wengi town. So venye job iliisha, mi nikarudi home.
Mhm.
Ni zile tu basic, zile vibarua za 1 2 3, una survive survival tu bas.
Mm. 1 2 3 ABC hizo eh.
Unaingia tu vichoche choche, by the end of the day inajipa.
Eh, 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 eh.
Mm-hmm.
Yeah.
Eh.
If pia medulla yako iko fiti, msisahau hapo.
Mm.
Msisahau hapo, guys.
Hapo waeke volume juu 100.
Yeah. Waeke volume. Yeah.
Aya.
Then after some time, so ndio nikakuja nikapatana now with my boss mwenye ameniandika saa hizi.
Mhm. Oh, so,
Actually alikuwa client wangu
Mm.
Uko Kabana.
Kabana, na nilikuwa namuuzia food na namuuzia fiti.
Aha. Mm. Mm.
So one day niko like tu nimekaa kwa nyumba, like nilikuwa nimetafuta literally job kila mahali.
Mm.
Hadi kampuni tulikuwa tumeenda na mabeshte wangu, mnaacha mmeandikisha namba, mnasema mtaitwa. So ili happen ilikuwa on my birthday, July.
Mhm. Mm.
Nikaambia mabeshte wangu venye tulitoka like masherehe nini nini, wakasema ati the next Monday tuamke, sijui kuna mahali wamesikia kampuni ya avocado kuna chukuanwa.
Mm. Mhm.
Nikawaambia mimi sitafuti kazi, ile kazi yenye natafuta itanipata nikiwa nimekaa chini.
Ooh, manifesting.
You manifest, there is power of manifesting.
Hey, power of the tongue.
Yeah.
Venye siwezi jikunja kama hivi venye nimejikunja nianze kufanya hivi tu God damn.
I receive.
I receive hizo nini zote.
Yeah.
Eh.
So mi nilichill tu like hiyo siku mi nikaenda kwa nyumba. You see that Monday ndio nikaona huyu chick amepost
Mm. Mm.
Oh, status.
anataka status, anataka mtu wa kazi.
Me yo.
Mimi hata siku hesitate
Una reply
I mean,
hapo, yeah, tiring tiring.
ina tiring tudum inarudi. Eh. Eh.
Na tuka communicate.
Na akakwambia
Akaniambia, "Yeah, uko wapi?" Nikamwambia niko Kisii.
mm.
Akaniambia, "Unaweza kuja kesho?" Yes. Akaniambia by saa 3. Bro, mimi sikukuwa hapo by saa 3, by 8 nilikuwa
Ulikuwa saa 2 uko hapo
hey.
nishafika nikiongojea job.
umechill. Mm. Mm.
Actually mwenye hadi alikuja alikuwa anakuja saa 4.
Wow.
Mm.
So nilikaa hapo saa 2, saa 3, saa 4 hadi ndio akakam akaniambia, "Ah, kwani ulifika mapema aje?"
Saa tatu.
So mi nikakam, so ndio hiyo place ya fashion sasa.
Mm.
But mimi nimeishi kupenda fashion since back then.
Mm. Mm.
Mm.
So nikakuja tena God akanileta kwa open, yeah, akani
Akakuweka akakuwa aligned to
Eh,
align na
your purpose.
alignment.
destination yangu.
Mm.
By the way, unaweza work so hard but without alignment,
Alignment.
Alignment, yeah.
inaweza kuwa a bit hard.
Mm.
That's interesting. You have actually an interesting story.
Mind blowing. Tunasikia ni kama endelea, continue please.
Yeah.
Hey. But since then, how has your experience been, by the way?
So my experience, oh my God, I've learned so many things.
As a fashion stylist? Mm.
First, lazima ukue patient with everything you do, guys. You be patient.
Na watu.
Kwanza sana sana, be patient with people.
Mm.
Mi nimekuja kujilearn siku hizi, niko very patient.
Eh, eh.
Juu kitambo
Umejam, umechamka, umeenda.
unge tu ni cross tunamalizana tu.
Unatafuta, unajua sahii guys ndio na realize kitu. Kichana iko tu hapa the whole time inasikiza tu hii story.
Man. But nilikuwa
Nita try tu.
Yeah.
nimeona, nilikuwa naona inakaa cute.
Mm.
Ikae tu hapo.
Eh. So mi ndio nikaingia hiyo fashion industry sasa. First day nikaambiwa like hata hakukuwa na studio, by the way. Hiyo studio, by the way, tumeanza like nikiwa
Eh, ilikuwa nini?
Oh.
hapo.
What,
They were using another studio.
Imetengenezwa nikiwa hapo. Yeah, tulikuwa tuna hire like studio ingine, tunaenda huko kupigia huko.
Oh, so hii ilikuwa na manguo.
Yeah, hii ilikuwa tu shop ya manguo venye ilikuwa tu na make place ya makeup. Yeah.
Okay, so nimeget sasa. Alright. So pia yeye alikuwa amekaa na hiyo job for a while.
Actually alikuwa ameianza 2022, so hakuwa amekaa sana na mi nilijoin 2023. So hakuwa amekaa sana actually. Hakuwa amemaliza an year.
An year. Okay, so unaweza sema trajectory ya hiyo wewe mwenyewe ni wewe unajua, wewe ni kama uko na trajectory ya hiyo place.
Oh, venye imeenda.
Yote. Like everything since hata lights zikiletwa, studio ikipakwa rangi, like hadi ikibaiwa everything.
Sa mumelea biashara pamoja.
Yeah, tumelea biashara pamoja na tumegrow pamoja, and I guess ni kwa sababu hadi huyo boss aliona like napenda hiyo kitu yenye anafanya pia.
Yeah, uko invested.
Yeah.
You have an investment in the work that's there.
If you work with bosses vizuri, they are the most amazing people. Actually watakupatia so much knowledge yenye hukuwa nayo. Juu mimi
Na pia kukusukuma tu, anakusukuma to better opportunities pia.
yeah. Day and night he always reminds me, "Yvonne, lazima tufike pale juu. Yvonne, lazima tufanye hivi. Yvonne, lazima kukue hivi. Yvonne, huwezi furahisha kila mtu kwa hii dunia.
We si avocado au pole.
Yvonne, hii life," yeah.
Semanga huwezi furahisha kila mtu, we si avocado.
Yeah. Ni ukweli.
Eh.
So akanifunza job, like akakuwa tu ameona like huyu chick pia yeye anapenda hii kitu anafanya. So hadi yeye akakuwa tu open hadi kunifunza job, kunifunza, unajua kuna zile hadi siri zenye mtu zenye amejiekea yake,
Akusukume sana.
Eh, ako open na wewe.
but ako tu like ako willing kukupatia lessons zote.
Knowledge.
Yeah. Since then mi nikaendelea tu, mi ni napenda ku work hard. Mi ni dem ana work hard, guys. Yeah.
Nasemanga once ukitoka, I don't know, mi nikusikia nimesikia. If you come from a place kama East, inakupeanga two motivations. You either ni ile story ya having twins who have an abusive drunkard father.
Sana.
Inakwanga one at 30 doesn't drink, na ukimuuliza why they don't drink atakwambia, and then akikuuliza huyu mwingine mwenye hukunywa why they drink atakwambia ni juu ya
It's because of the dad. Dad.
Dear dad.
so inakwanga two sides of the coin.
Yeah.
Anyway, so what would you say is the trajectory ya fashion, the industry venye iko sahi and since you joined 20 ama since ianze hapo, since hata yeye akwambie like ameanzisha 2022 to 2026, now that we are here like 2026, unaweza sema hiyo trajectory iko aje?
Kumeendaje?
Like is it ili shoot at some point ikabalance, ama kuna time ilikuwa kuna time ilikuwa juu, sahii imeanza kudrop, imeanza kuplateau, imeanza kuwa flat, ama unaweza sema hiyo industry imekuwaje since you joined?
Like pole pole ikaanza.
Hiyo industry ni industry yenye kila mtu like anapenda. Like hii ni kitu yenye kila mtu like ako. No, not everyone, but market
Market iko
Sahii iko juu kuliko 2022 in short.
iko juu. Yeah. Juu 2022 watu wako wanajua photoshoot kama saizi venye wanajua. Sahii unaona like hadi wazae wenyewe ndio wanabookia familia zao photoshoot.
wow.
Unapata like msee amekuja ameleta demu yake photoshoot. Na ni yeye ameclear everything.
Nice.
So kumaanisha like ile mind yenye watu walikuwa nayo pale before ati kupiga picha ni ya wanawake ama ni ya like ladies, hiyo mind ishatoka.
Watu wako na pesa nini. Yeah, because people come for the frames, family frames, hizo za kwa ukuta and stuff.
Yeah.
So okay, so that's also an issue. So job creation yenye iko sahi in the fashion and beauty nini sahi iko big. Because sahi from what I'm getting, photography iko hapo ndani. Kuna we fashion stylist, kuna
Yeah.
Makeup.
costume hiyo kuhire out costume, si ndio? Kuna hizo family photography, si ndio? Kuna gani ingine yenye makeup, kuna deco.
Kuna pia deco. Yeah.
'Cause kwanza the first thing by the way chenye ameniambia tunafaa kutengeneza ya hii yenye inakaa branch.
Yeah.
So yeah, so I'll think about nini, yeah.
Creative.
Creative, yeah. Each and every day.
And for those wenye wame order the corner lights, we appreciate you. Zina land soon, and please, you can order more. Whatever designs you have, tunaunda zote. Hii mwaka tuliuza kitanda, chenye tunafanya ni mboka hii mwaka, hakuna kulala.
Hakuna kulala.
Mboka mboka.
Exactly. So from all hiyo na get umeget kuona wasi wengi sana. And does it have an event side?
Yeah.
Like iko na
Yeah.
kuna events zenye umeenda? Like kuna events
Yeah, so
Yeah, in the
zenye
many.
company.
mnafanya?
Actually hadi kampuni yetu tunafanya events.
Yeah, yeah. Kuna na event.
Ngoja, kampuni, si shout out kampuni, kweli kampuni ni
Dollar wardrobe.
Dollar Wardrobe and Studios, guys.
dollar, like
Dollar.
Dollar.
Dollar madola.
walai.
Mm.
Nyinyi mlikuwaga na mko focused.
Sana. Hey.
Tafadhali bring the monies.
Is the money.
Bring the moolah.
Usilete ikiwa shilingi, unaleta ikiwa dola.
Yeah. Dollar.
Aya, aya. So that's interesting. I think hiyo story ni
Yeah.
They usually do events annually for dollar.
hey, we want on the next event,
And then kuna fashion,
Kuna events.
please do not forget to call Fundi Wangu Podcast.
everything.
Please, tuta show up na tuta content nayo tutashindwa ku record some content huko.
Yeah.
Mm.
That's content for us.
Ah, yeah.
We would love to be part.
Actually nyinyi ndio waoga, nyinyi ndio mnafaa plan by the way. Yeah.
Yeah.
Sisi ndio waoga.
You plan, yeah. Nyinyi ndio waoga.
When is the next event? Ama bado haja set date.
Bado hajaset, but hata sisi wenyewe tunaweza make our own event.
Mlikuwa mention.
Not si ati lazima tuongoje yenye itamekiwa. Yeah, you be out of the box sometimes, you guys. And the more you, unajua inasemekananga pesa ina make pesa.
Mm.
So the more hii kitu umeinvest kwa hii kitu, lazima itakupatia.
Itakupa.
Hata kama si saa hizi, lazima italipia. Na hiyo ndio kitu yenye nimelearn pia na hiyo job yetu. Juu kuna outfit yenye anaweza buy, akuje aniambie, "Yvonne, acha hii outfit ikae hapa. Hii outfit hata kama itatupea pesa saa hii, hii outfit lazima itatupea pesa."
Siku moja.
Na definitely itatupea pesa hiyo outfit. So that is what I mean.
The higher the risk, the higher the reward, in short.
Exactly. Na pia Mungu anatakanga mtu amejituma.
Hivyo tu.
Ujitume, umuoneshe Mungu, unaona hii ndio pesa yangu hii, na nilikuwa niende ninunue maybe hata kitu, lakini nataka tu niende, like maybe for example tuende like leo podcast hatufanyii hapa, iko place ingine, we pay for the everything.
Mungu atakaa pole kwa hoteli.
God, usione hiyo effort isiende bure. Trust you me, hiyo imeandikwa mahali, maybe one day itakuwa something big.
Mm.
Because I think for our ile time tulikuwa like we can actually do this. This one time we went for a small event yenye ilikuwa Buruburu. I just really have to convince wase tunaenda Buruburu.
Mm.
Tunaenda Buruburu kufanya, kuna a fashion event iko huko, tunaenda. Ilikuwa ya Buruburu Institute of Fine Arts kwenye mi nilisomea sasa interior design.
Okay.
So me, I was just like, we are going to this thing. I don't care how, but tunaenda na nimesota. What they didn't know was whatever was paid kwa hiyo nini, nilirudi hapa hivi hadi stima ilikatika hiyo wiki. Na mimi niko na sikuwa na do, but ile do yote yenye nilikuwa nayo hiyo time sikuitisha.
Hakukuwa na do.
I don't even think I asked anyone for anything.
Mm.
I was just like, we are going. Me, I don't care what is happening, because this is nyi leteni tu
Yeah.
Your presence.
equipment na presence yenyu. Tukaenda. So it was really, it's among the best experiences zenye we've had yet.
Yeah.
And
Many more.
just to reinforce hiyo story ya like the higher the risk, the ni pia whatever we are doing with, because this is usually a high risk yenye tunakwanga tu, like we don't know where this podcast will go in the end.
Yeah.
Hatujuangi, like we are trying to navigate through hii nini, but wewe uliangalia tu from outside, uko like, but then me, I'd love to come, and I was like, definitely, we kuja.
Mm. Mm. Yeah, tangu kitambo. Since last year she wanted to come.
Hey, anashindanga kila time tukipatana, hata graduation yangu kuna nataka kukuja hiyo podcast, niko like, man, unaangalia tu, you're part of those 30 viewers na bado unapenda na unataka kukamweka.
Hiyo podcast.
Come.
Okay.
Come. So itagrow.
But there is something umesema about sometimes we take risk and we don't know where things will go.
Yeah.
Kuna point ya life nilikuanga hiyo situation. You want to do something but you're not sure if this is good for you or not good for you, if this is it, it's not this. Hadi nikakuja ku notice, you see, when you're drawing something or maybe you're making something, you take a step at a time. You get to see the whole photo, the whole thing afterwards.
True.
So it's like you're taking steps. Then when you look back, you're like, oh, so this was the entire thing.
Yeah.
So in a way, like inakufanya ukue like, I know I don't know what will happen, but what I know as per now, I'm doing the right thing. That is all that matters. Sahii najua nafanya the right thing, of which When I repeat doing my best, after a period of time, even 1 year, 2 years, you look back alafu uko like, yeah, this is what I wanted and it may happen.
Yeah.
That's true. Even a line is a continuous dot.
Yeah.
Yeah.
So it's just a dot that continued.
Pole pole tu, then afterwards ndo uko like, oh, interesting.
Yeah.
Because you can't figure everything at once.
Yeah.
You know, I looked at our very first episode leo. Shaipata kale ka cringe. Unapata, hey, na tulikuwa hatukuwa tunajua chenye tunafanya yenyewe.
Walai.
And just few episodes in, because I tuko between 10 and 20. So yeah, tunaendelea tu.
Mmesonga bana.
It's a few months down the line, but we keep going. Na pia kuna time yenye tulienda bedhe 2 months. Almost two, tuseme like one and a half hivi.
And
Hatukuwa na any episode out. So hiyo like the line ilikuwa ina meander hiyo time, ilikuwa tu hatukuwa tunajua venye hii mwaka itaanza.
Mm-hmm.
So we're just glad that we get to experience these talks with people like you. Wase wenye wana bring another aspect ya life huku nje. But there's one thing hatujajibu bado.
Yeah.
You know what it is?
What?
So ilikuwa, why is it eluding me? Unajuanga ile swali yenye inakuwaga kwa kichwa the
But hujui
alafu ukitaka kusema
whole time.
kwenye umeitoa.
Hata si hivyo, nilikuwa sahii nimeepa.
akitaka kusema imepotea, unaweza kuitafuta.
Cause nakumbuka story ilikuwa kutoka Cabana, then stylist, and then, oh, what would you advise yourself at
Yeah. Mm-hmm.
After high school.
hiyo after high school?
After high school.
After high school.
Nimemaliza hiyo paper ya agriculture.
Mm.
Hiyo paper ulifanya agriculture?
Mm.
Nyinyi mlikuwa wa mwisho kutoka shule.
Bana.
What? Me, my time, I wasn't doing agriculture.
It's kind of funny by the way.
I wasn't there. Wait, I wasn't doing.
Ilikuwa consideration?
Yeah, I did.
Because agriculture mimi nilikuwa na
Agriculture ilikuwa ina choose, oh?
My last paper was physics.
Yeah. Actually, agriculture ilikuwa watu wa business, then sisi ndio tumalize. Business, yeah.
Imagine sikufanya business na sikufanya agriculture.
What did you do?
Kwani ulisomea wapi wewe?
Hata mimi niko like, kwani ulifanya nini?
Wa nilikuwa nikisomanga business beshte yangu.
Na hatuwezi sema hiyo time ilikuwa CBC.
I had a friend who was good in business, so sikuwa na rada, like nilikuwa hata sijui, I didn't like it. So ni ile yenye after class you tell your friend, "Ebu unaweza ni explain?" Alikuwa na explain hadi katikati nisha doze.
Hey,
It was bad.
Kwani nikuulize, kwani mlikuwa mna choose nini between nini?
it's okay.
Between agriculture and home science. So I did home science.
Oh, so yeah.
So ulifanya home science in short.
Yeah. Business ilikuwa na nini?
Business, yeah, kuna combinations zilikuwa weird in different
Yeah.
Computer
Because I did
schools.
ama?
math, English. I didn't do computer. Shule yetu haikuwa na computer yote. Mimi nilikuwa nasoma nilisomea ushago.
Ngoja, shule iko na computer.
I mean nisomea ushago. And I thank the Lord.
Hey, damn.
Ningesomea town.
Yaani unashtuka shule iko na computer.
Hey!
I see like niko like ngoja as a subject.
We didn't do computer studies.
As a subject.
Yeah, as a subject.
Eh,
Oh, by the way, huwezi soma computer kama hakuna computers.
ni ukweli.
Yeah. Me, I thank the Lord nilisomea ushago.
Okay.
Ningekuwa bad girl vibaya sana. Ningekuwa kichwa mbaya wa.
Bad gariri.
Tungepatana na wewe na hizo nuts zenye zilikuwa zimeachilia tuzifanye hivi.
Vibaya. Ningekuwa different. We, hamngekuwa mnaniambia shit.
Tungezifanya hivyo. I don't think people are like whatever versions of our lives that we have right now. I usually think that it's the most, ndasemaje, if you would not have met this person the way you did, I believe that you would have found them some sort of way I could find them along to the way to.
Mm-hmm.
Yeah, but unajua mi I'm a firm believer ya you're mostly you're influenced by your surrounding. For example, ukikaa pahali a certain environment for a long time. Seme you don't use drugs nini nini nini, but with time you're around people who smoke, you're around people who drink, you're not that. But with time it will influence you.
Oh, you'll find yourself.
Ndio maana nilikuwa nakwambia high school yangu hiyo 4 years ningeenda shule maybe like a lot, cause shule yetu haikuwa na lesbianism, haikuwa na watu sijui ameingisha bangi, sijui ameingisha pombe, like
Mm.
Oh, it was just chill.
ilikuwa like watu ushago, like hadi wanaongea mother tongue,
Ilikuwa tu Ah. Ah, okay.
And again, naweza add something.
you get? So if ningesomea tao, I was ningekuwa too much exposed and I ningekuwa, yeah,
Yeah. Mm-hmm.
Okay.
it could be something else.
So, the one question yenye bado hatujajibu, what would you advise yourself at your time?
Yeah. Myself at my time
At your after form 4.
Agriculture.
Saa hii, saa hii
after form. Yeah.
Your 18-year-old self.
Angalia all the way back, an 18-year-old, what would you advise them?
Naweza lia, wacha nikuambie.
Sikuwa na expect.
See, that is why I told you. You remember when I told you, skia, when women tukifikiria about kitu ishai happen, tunafikiria mpaka emotions.
Eh. Eh.
You remember I told you?
Damn, yeah, umefeel.
Yeah, shafikiria mpaka venye alipitia na venye alifeelingi hiyo time.
Ati naweza lia, ai ai ai.
So we remember, yeah.
You have felt everything coming back.
Yeah.
So
I feel like let me talk before hata nianze kutetemeka ama nianze kushikwa
ah, see?
na gadhitima.
Tunaona tu na
Kadhitima.
unaanza tu ku ehe.
So yeah. One thing first, aki I was disappointed with my family and everything. If you know you're my family and you're outside there, hata sahii lawama iko.
Hii nayo hivyo ndivyo nimepata viewership ya Yvonne's family.
Okay.
Just say hizo ni you owe me 10 views hivi, 10 to 15 views, family members.
Yeah. What I would say is, jokes aside by the way, is I was disappointed with my family again. Yeah. They disappointed me in a way like hadi sahii nasemanga like mimi sina like ile wale like venye wase ukuwa na relative ati unaweza call ama like unasema ati uko na kuzo unatambua ama like uko na auntie like you can call.
Because
I don't have that relationship with my family at all, from both sides, my moms and my dads, all of them are toxic.
huh? So in short,
Yeah. In short,
So like sasa hiyo time umemaliza high school and that
hiyo time
what happened?
all that is happening. So what ungeambia ni nini huyo Yvonne mwenye anapita hiyo story yote na amemaliza form 4 na ako hapo ako like, what
yeah, kwanza ilikuwa like hiyo Yvonne. Wow.
In a toxic situation.
ni do? Yeah, so what would you advise her?
I would advise her. Ni what kenye ninge advise hizo maenzi.
Sasa we sahii
Saa hii kenye ninge advise.
Saa hii we mwambie.
ukijiangalia, huyo Yvonne hayuko unajua, but huyo.
Saa hii. Ah, kenye ningemwambia ni like angejipea like too much pressure kwa vitu kama hizo za family and everything. Angeacha tu like just be a baby. Be a baby, wache hiyo moment ikubebe and focus na your life. Usifocus na ati parents wako kama leo wamepigana, ati kama leo usiku kutakuwa na nini, ati kama families wanasema nini, ama shule wanafanya nini. Like ungekuwa tu mtoto, ungerelax, like ufeel your moment.
Uko in the moment, uache kujiburden.
Yeah, uko in the moment. Yeah, yeah, hiyo word ndio nilikuwa burden, kwa sababu I think like nilijipea so much burden and responsibilities zenye hazikukuwa zikuwe zangu.
Usijiburden.
So sikuweza kuenjoy that time. Ndio maana nilitoka kama nimefikiria pesa.
Dang. Okay.
Kutoka block.
Understand that.
Unajua wanasemanga ni kutoka block.
Yeah, wewe ulikuwa usha focus na kutoka
Ai,
Kutoka block, lazima nitoke block.
block sasa eh.
mi aim ilikuwa tu kutoka, si uongo.
Mambo.
But if I am being honest, and I know this is very insensitive of me saying that, as much as whatever happened happened, whatever, you know, they say there's nature and there's nurture.
Yeah.
Kuna venye ume grow up na kuna venye personality yako
Yeah.
Mambo iko.
iko. And both of those things shape who you are. Man, I appreciate the person you are right now.
Manze,
Because baze unashowing strength in such ways zenye like even us, sisi tuna appreciate like kukuona, like mimi nakuanga tu
Tibi mtialala.
energy yake iko.
energy tu yako, like venye nakuonanga.
Guys, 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 sikuwa najua.
See, I was telling you how I
Uko unajua?
yeah, baze unaangalianga tu hivi msee, and then you know they are a strong person.
Mi sikuwa najua like kama you know, yeah.
You just see how they behave and you are like,
You know, sikuwa najua like unajua tujakaa na Mike sana.
Oh yeah.
Hata ile kuassociate hatujakaa sana. Actually mara most unapatanga ni ile ya
Tunakuanga katikati ya watu.
katikati ya in the middle of something, like hatujaikaa to have a conversation.
Yeah.
And kitu moja ni sijai kuwa mtu wa kierere, hata niseme hivyo. So na wonder like how you nini, how you notice me so fast.
Yeah, true, by the way, ulikuwa umechill.
Sikuangi like mtu wa kierere in the first place.
It's energy. It's energy.
Some things even if, kama ni energy, hata si lazima mtu aongee, mtu ushaona mtu akiingia tu pahali unajua. Hey,
Room.
And then there was also something she used to tell me, like, unaona yule yule, wewe ulikuwa unaniambia unaona yule, sitasema venye nilikuwa nakuitaga because I didn't know your name.
Mimi. Mimi.
Aliniambia alikuwa anaita sijui, umeniambia tennis.
Hapana, nilikuwa tu you had blonde hair.
Basketball.
Ah ah, hapana, tennis ball.
Sasa huyu aliniambia basketball.
What? Ah, ah, mimi
Guys.
No, I used to say the girl like mwenye
ah.
Wow.
ameweka nywele ka tennis ball because sasa it was blonde.
Oh, because it was dyed up.
It was blonde and it just like it's such a nice hairstyle. So I used to say like, hey, yule beshte mwenye akona ah ah, but it's nice how you do
Guys, kichwa yangu si tennis bwana.
It's round vizuri.
your hair. It's nice how you do your hair. It suits you.
Yeah.
So usiwache juu tumesema hivyo.
Nilimwambia siishuka.
That's how sisi tuna show affection.
Akishuka atakaa. Mm. Ni maboy elewa.
Tuna banter, banter, banter here and there.
Mm.
A bit of that with all the love. Sasa.
Sa uzuri ni eti mimi naye mimi nakuanga ule msee mwenye sikachingi.
Mm.
Like if it's a, like it's hard sana unipate hivyo na amekasirika.
Nini naweza kukasirisha by the way?
Wewe.
Nini naweza kukasirisha?
Hey.
Mimi naweza kukasirisha?
Nimesema okay,
Oh.
Nini inaweza kukasirisha?
amesema like yeah, mimi naweza mimi
Oh, yeah. Ni nini wewe inaweza kasirisha?
Nini?
kama kwako tuongelee mtu personally.
Aibu personally nikiweza fanya.
Juu nikisema in general, I think sasa niseme aje, si disrespect.
Disrespect. Mm.
Unaona kama saizi ujifanye like okay, sitaeka juu sana, but ukuwa unajifanya like we ni beshte yangu na we si beshte yangu.
Mm. Mm. Oh,
I don't love that.
Oh,
hypocrite.
Mimi nakuanga, mi niko
hypocrites.
Hypocrite.
Hypocrites.
very honest when it comes to friendship.
Oh yeah, she's very transparent.
Mi niko very honest.
Ako real. Wewe kuja
Niko, yeah,
That's
hapo
real shit. Si uongo. Mimi if you call me, you want Yvonne support, I'll be there.
mbio atakuja by the way.
If
By the way, I appreciate for coming.
Ah, mbaya sana.
I appreciate you for coming to my graduation and you relating.
kwanza
Hebu nduru moja ya kufunga show.
waliniambia ilikuwa kwanza ilikuwa walikuja job, waliniambia tu hapo hapo tunaenda nini
Na ni sisi. Oh, by the
Hiyo siku ya
ya white.
way.
graduation.
Eh.
Hey, walikuja kwa job like hapo hapo ndio najulia like graduation, niko
Walai. Ni graduation yangu.
Si twende.
like juu ni beshte. Okay, si kwanza hizo time naweza sema ni beshte yangu, but ni juu ni beshte yake.
Ni a friend of a friend because she used to tell me like you guys will be friends.
Yeah. So yeah.
Niko like, ay man, yule dem ametulia sana.
Huu ni vibe bana. Huu mnakosaje kwa mabeshe?
Hey, wewe exactly, but hiyo time if you remember like the first time mazee ulikuwa umechill huko as you
Hata
Oh yeah,
say ulikuwa na
kule kwa job,
alijiisolate.
kiherehere, na ulikuwa tu umechill unaniangalia na try hadi ku like ku poke waters and then yeye tu ako yeah, alikuwa anasoma soma tu
Oh, that is intelligent actually. Ana nini anasoma room.
na kuanga hivyo by the way.
nini.
Hata tukienda like most of the place tukienda na yeye anakuanga akiniuliza una enjoy? Uko sawa? Na ajui hiyo time kwanza ndio na have my
Awa mara
Kama
nice time.
every time
juzi tumeenda amekaa huko peke yake kwenda kudance juu ya crowd.
yeah.
But na feel niko fiti.
Hadi naenda niko like, yeah.
But then nasema tu ni personality yako tu venye iko.
Yeah.
Anyway.
Personality yangu like mi ni genuine. That is what I can say.
Yeah. And we appreciate you. Nataka tufungie hapo show, but before we do that,
Drum rolls please. We need some illumination from our music festival lead
Yeah, I was a music festival leader.
in campus.
leader.
In fact, hata nilikuwa naimbisha.
Alikuwa yule mtu wa
Yeah, I was the captain of the music, yeah.
That's really, huko ndio ulijua du.
multi-talented. Watu hii dunia kwa multi-talented.
Huko niko na nime do so much. Nilikuwa pia na dance. I was a baddest dancer.
Oh, she was a dancer pia. She had a crew.
Very bad. By the way, tulikuwa tunajulikana the whole of this town. Hata tulikuwa tumeanza ku move sasa shift to Nairobi. Isipokuwa tu ni management now and then.
Kidogo kidogo.
But I'm coming back to that.
Pia mi nataka kuanza kumove mifupa tena. Pia mi nilikuwa na dance, usicheke naona ukitaka kucheka. I used to be anyone from sides zangu ingo anaweza kuambia even weddings man, nilikuwa
Mm.
Yeah.
pia mi nilikuwa bad man.
Mm.
But anyway, those are huyo
Oh, I know the video. Woo-wee. Kuna video Bahaway.
hiyo nayo ni I talked, I said too much.
Bawe.
I think nimeongea. But then today's episode took such a turn. Whatever yenye tulikuwa tunaongea like imenini, but iko poa for genuine content.
Yeah.
Again pia there's somebody we talked to today, so we hope for the best.
Extra.
Anyway, mimi
Illusion yetu bana.
ama uiseme tukifunga kabisa kabisa kabisa.
Oh, tukifunga.
Tukifunga juu, yeah, tukifunga.
Haya, haya, haya. Hapa tunasemanga tukisema keep it, unasema fundi wangu.
Keep it fundi wangu.
So sawa.
Keep it fundi wangu.
Mm.
Alafu wewe upige ululation.
All right.
Na ni sahi sahi, si ndio?
Are you ready? Wacha nikwambie, this will mind blow your minds.
Hey, sasa na maneighbors wakitukujia huku.
Shauri yao.
Si watapata tukitoka.
I know, tushamaliza.
Ah, sawa.
Anyway.
Prep.
Uko sawa.
Maji, maji, maji.
Yeah, by the way, let me tell you one thing. Unaona hiyo kitu yenye ari lili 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 ilifanya by the way to win nini ya kwenda Nyeri. I remember even my teacher giving me 500 because of that.
Talent.
Yeah. Talent.
Talanta.
Nianze kupora mifuko.
Pesa haitaki kujua.
For real. For real though.
But it deserves it,
Yeah.
Oh my God.
honestly. Yeah. Anyway, you ready?
Yeah.
Keep it.
Fundi wangu.
Fundi wangu.